Safi mtazamaji, kesi aliyoweza kuiwasilisha katika mahakama kuu seneta kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah bado inazidi kuendelea, huku Mheshimiwa Okiya Omtatah akiendelea kujivunia ushindi mkubwa dhidi ya kesi yake ya kusimamisha ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu ambayo iliweza kupitishwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na agizo ambalo mahakama kuu iliweza kulipitisha. Hivyo basi ni wazi kwamba huenda kutokana na jinsi ambavyo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unazidi kuendeleza ubomoaji wa nyumba za Wakenya kwa ajili ya kufanikisha mradi huo wa ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu, huenda ukaweza kusimamishwa kutokana na ushindi ambao ameweza kuupata Mheshimiwa Okiya Omtatah. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kujitokeza kutoa maoni yao kwa uamuzi ambao mahakama kuu umeweza kufanya dhidi ya kesi hiyo ya Mheshimiwa Okiya Omtatah. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuweka wazi kwamba ni vyema mradi huo uweze kusimamishwa, hasa kutokana na jinsi ambavyo gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya, huku Mheshimiwa Rais William Ruto kuendeleza miradi hiyo kwa ajili ya kufanikisha manifesto aliyoweza kuyaahidi kwa wananchi wa Kenya katika uchaguzi ulioweza kupita. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa hatua ya Mheshimiwa Okiya Omtatah? Ni sawa aendelee kupinga ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu